Mara baada ya mkurugenzi wa TVE pamoja na EFM Radio na mzungumzaji Francis Majizo pamoja na Elizabeth Michael kufunga ndoa hivi karibuni, kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yaliendelea. Watu wengine walikuwa surprised, wengine waliwapongeza, lakini kikubwa zaidi tulishuhudia pongezi nyingi sana kwenda kwao na wengine hata kutokuamini kile ambacho kinatokea kutokana na uchumba wao kuwa wa muda mrefu sana. Sasa tumeona zimepita takriban wiki kadhaa tangu hiyo ndoa ifungwe. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, anamzungumzia Francis Majizo, ameandika pale waraka mrefu kidogo ambao unahusu hiyo ndoa ambayo ilifungwa. Waraka huo unasomeka kama ifuatavyo. Imenichukua muda kuyasema haya baada ya shughuli nyingi za kitaifa, naomba niyaseme leo. Kwanza ni shukrani kwa kila aliyehusika kufanikisha ndoa yangu na mke wangu Eliza, ndugu, marafiki na jamaa wote, asanteni sana. Nawashukuru kwa namna mlivyonielewa, hasa katika staili tuliyoichagua ya kufunga ndoa yetu. Imenipa faraja kuona watu wangu wote wamekuwa waelewa na kulipokea positively, asanteni sana. Lakini kwa kipekee sana shukrani zangu ni kwa mke wangu, namshukuru kwa namna alivyokuwa muelewa nyakati zote. Alikuwa mhanga wa maneno, matusi, kejeli na yote aliyoyapitia kutokana na mahusiano yetu. Aliambiwa ana uchumba sugu, mara pete inakata kidole. Lakini yote hayo hayajawahi kumtia unyonge wala kumtoa kwenye mstari wa kile tunachokiamini sisi. Hajawahi kunipa presha, hajawahi kuonesha dalili za kukosa subra kwa kuwa na mimi. Kuwa mimi na yeye tulijua ni nini tunafanya. Naomba spiriti hiyo iwe funzo kwa wadogo zangu wanaowaza kuoa au kuolewa. Tembeeni kwenye njia yenu, fanyeni mambo kwa wakati mnaotaka ninyi, mkimtanguliza Mungu, msiumbishwe na maneno ya watu na Mungu atawasaidia. Akarudia tena na kutoa pongezi kusema asanteni kwa ushauri na kila kitu, Mungu azidi kutubariki. Lakini pia akamalizia kwa kuandika oya Mama G, Elizabeth Michael umetisha sana. So tumeona ni ujumbe fulani hivi mzito ukionyesha shukrani nyingi, heshima hususan kwa mke wake ambaye amemuoa Elizabeth Michael. Lakini pia ametudokeza kidogo, tumeona hapa kuna ujumbe ambao umeenda kwa wana Instagram ambao walikuwa wanatoa vijembe kwa muda mrefu kuhusiana na huu uchumba wao. Kama tunavyofahamu kwamba Lulu ni kwa muda mrefu amekuwa akiandamwa kutokana na ile kapo jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana. Walikuwa pamoja kwa muda mrefu takriban hata miaka 5, kulikuwa hakuna chochote kinachoendelea. So wananzengo tunawafahamu bwana, wenye Instagram zao walikuwa na mengi ya kuzungumzia juu ya hili, wakadiriki kusema kwamba hatakuja kuolewa. So naona kwenye hili amelifafanua vizuri hapa kwa kuwarushia madongo wale wote ambao walikuwa wakizungumza kwa namna ambavyo walikuwa wanaona wao. Watu wengi wameshangazwa na hili kutokana na Majizo si mtu wa kuzungumza sana kwenye mitandao, lakini leo tumeona amezungumza na kusema yale ambayo yalikuwa moyoni mwake. Lakini pia haikuishia hapo, tumeona kwa mke wake Elizabeth Michael kwenda kucomment na kumjibu mume wake na kuandika kwamba wacha mume wangu huyo na waraka, asante kwa kunichagua, asante kwa kunipenda, kunijali, kuniheshimu na kunikubali kwa jinsi nilivyo tangu siku ya kwanza. Na zaidi asante kwa kunipa heshima ya kuwa mke wako, japo umenisugulisha benchi na kupenda hivyo hivyo mwaego. Huku akimtagi Majizo pale chini. So tumeona jinsi connection yao ilivyokuwa imeanza kuwa nzuri, japokuwa sisi tunahisi connection yao imeanza sasa hivi, lakini kiukweli ni ya muda mrefu na inaonekana kuvutiwa na watu wengi. Kuendelea kupata updates nyingine kama hizi, usisahau kuifuatilia MwanaHALISI TV na kusubscribe hapo chini. Mimi nafahamika kama Matilda Peter, endelea kutufuatilia kupata story tamu kama hizi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.